Bodaboda kutoka Narok wamejitokeza na kulaani vikali vurugu zinazoshuhudiwa wakati wa maandamano jijini Nairobi, ambapo baadhi yao walidaiwa kuonekana wakiibiwa kutoka kwa maduka, wakisisitiza kuwa sekta hiyo ni ya amani. Sasa wamewataka wenzao kote nchini kujiepusha na machafuko na kuwataka viongozi wao kuwachukulia hatua wahusika wa vurugu hiyo.
Waendesha bodaboda kutoka Narok wamejumuika kupinga vikali vurugu zilizohusishwa na wenzao, wakiomba serikali kuingilia kati ili wote waliohusika wakamatwe. Paul ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda kutoka Narok alisema sekta hiyo ni ya amani na imepangwa vizuri, akiashiria mshangao wake kwa wenzao waliohusishwa katika maandamano ya jana jijini Nairobi. Aliwataka waendeshaji wote wa bodaboda kufuata sheria na kuwa mfano bora kwa wafanyabiashara wengine. Aidha, alisisitiza kuwa wanabodaboda kote wasikubali kutumika katika maandamano.
Omba tu ni serikali, watu waache kutumiwa na serikali sana vibaya. Saa zingine unakuta watu wanaenda wanauliwa. Kama hiyo usanga ya jana, watu wengi waliumia, wengine wakapoteza moyo. Sasa sisi tunabaki tukua tukiwachangia na hakuna mwenye anakuja kutusaidia kuwachangia. Kenya naomba hiyo mambo tuliona jana haikunifurahisha hata kidogo. Chairman wa National, kama unaweza sikia na usikie mahali huko, okolea angelesha watu wa bike na wasikize tu, utuite mkutano tuongee tuelewane. Kuliko hiyo mambo yenye inafanyika sio mzuri hata kidogo. Na nyinyi watu wa bodaboda wenye wananisikia na wenye wananiona, mkae mkijua msitumike sana. Juu sisi ndio tunatupa maisha yetu, unaacha watoto wako na shida.
Emmanuel ambaye pia ni mwanabodaboda alisema kuwa sekta hiyo haipaswi kutumika kusababisha machafuko nchini, akiwataka viongozi wao kuwachukulia hatua waliokuwa sehemu ya maandamano.
Mimi naitwa Emmanuel Kid, mkaaji wa Narok, mtu wa bodaboda. Sisi kawa na bodaboda walai tuache kutumika. Kuna wenye wanalelea hapa hivi watoto, tunalipia hapa marent, manini nini. Alafu sasa tunatumika, jina yetu inatumika vibaya. Tuacheni kukua hivyo. Tukueni tu kama wazalendo wa Kenya. Tufanyeni kazi, tuacheni. Kawe ni mwizi kuwa mwizi. Hata kuwa mwana bodaboda na wewe ni mwizi. Kani kuwanyonga, wanyonge kabisa, lakini waache kuwanyonga na jina yetu. Tumia jina yako kuwanyonga.
Kauli yake Paul iliungwa mkono na Geoffrey Olora aliyesema baadhi ya wahalifu wamejificha katika sekta ya bodaboda ili kufanya wizi na kuwatishia Wakenya wasio na hatia.
Jina naitwa Geoffrey Orora, ni mkaazi wa Narok. Kama mwana bodaboda. Kwa ile kitendo niliona jana Nairobi, hikunifurahisha kama mwana bodaboda. Juu niliona wana bodaboda tunatumika vibaya sana. Juu mwana bodaboda haezi enda kubora mtu, lakini niliona jana watu wakibora watu wanatumia bodaboda. Mimi kama mkaazi wa Narok, hiyo kitendo nimekemea sana. Na tunataka kujua huyu chairman wetu ajue hizo mapigipigi zote zilikuwa kwa hiyo mkutano wa jana, zilikuwa zinapora watu, sijulikane. Na take hatua ya kujichukulia hatua kabisa, sijulikane, sikamatwe. Na hii viongozi wanatumia wanabodaboda, waache kutumia wanabodaboda.
Kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa mchuuzi katika maandamano ya hapo jana, Marion Wanjiru alilaani kitendo hicho na kutaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya afisa wa polisi aliyempiga risasi jamaa huyo.
Oh, kwa majina naitwa Marion kutoka Majengo Narok. Kwa kusema ukweli, picha za jana hazijaifurahisha sisi. Sisi ni wazazi, wale ni watoto wetu. Sasa kama huyo jamaa alipigwa risasi seriously, peupe peupe, jamaa ameinua mpaka mask, anasema mimi ni muuzaji wa mask. Huyu askari anatoa risasi seriously, anapiga tu risasi ya life bullet, eh? Sisi tulikasirika sana, hatukufurahi tukiwa wazazi. Huyo ni ndugu yangu, kwani huyu askari yeye hana mtoto, hana bibi, hana mandugu? Hiyo kitu haikutufurahisha. Tunaomba ashikwe, sheria ifanye kazi yake. Yule ni mtoto wa mtu. Mtoto alikuwa anangojea baba akuje na unga. Bibi anangojea mume wangu ameenda kutafuta. Alafu wanarudi kuitua maiti.
Waendeshaji hao wanawataka viongozi wao wa kitaifa kuingilia kati na kuhakikisha kuwa sekta hiyo haitumiki vibaya kusababisha hali ya taharuki humu nchini.